Yaani Yesu hakutaki wewe mchungaji, hakujui na hakutaki. Endelea.
13:25 Luka inasema kwa wale wenye kuandika.
Inasemaje? Inasemaje?
25 inasema hivi,
Changamka. 25 jamani, siko na namba.
nishafika. Wakati mwenye nyumba
Wakati mwenye nyumba ambaye ni Bwana Yesu, endelea.
atakaposimama na kufunga mlango,
Ashaingia sasa, wana wa Israeli washaingia, akafunga mlango. Siku ya kiyama hiyo, sikizani vizuri wachungaji na Wakristo wenzenu, endelea.
nanyi yani kina Timotheo hao, nanyi mkaanza kusimama na kubisha mlango
Na nyinyi wachungaji nyinyi, ehe, nje, ehe, mumesimama nje sasa, mnabisha mlango, endelea.
mkisema, "E Bwana, tufungulie."
Mnasemaje? Bwana Yesu, tufungulie Bwana.
Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako.
Atajibu nini? Nini? Atajuaje? Wewe atajuaje? Atajuaje wewe unaongea Kikenya Kenya, yeye mwenyewe amezoea kigazagaza. Endelea.
Siwajui mtokako.
Endelea.
Ndipo mtakapoanza kusema,
Baada ya kukataliwa sasa na Yesu, mnaanza kumkumbusha, huenda Yesu ametusahau. Watasema nini?
tulikula na kunywa mbele yako,
Tulia. Wataambia Yesu natusahau, tulikula. Walikula nini? Walikula mkate wanaita sakramenti, wanatumbukizwa kwenye mdomo wao, wanaambiwa ni mwili wa Yesu. Na kunywa, walikunywa nini? Walikunywa divai ambayo ni pombe, wakaambiwa ni damu ya Yesu. Wanamkumbusha Yesu, natusahau, tulikula na kunywa mbele yako Bwana Yesu. Endelea.
nawe ulifundisha katika njia zetu.
Naye na wewe Yesu ulitufundisha wewe katika haya tunayokuambia. Endelea.
Naye atasema,
Na Yesu atasema dhahiri nini?
nawaambia siwajui mtokako.
Anawaambia, nawaambia siwajui kamwe nyinyi mtokako. Endelea. Ondokeni haraka kwangu, ondokeni.
Ondokeni, ondokeni kwangu enyi nyote
Wanafukuzwa na nani? Mfanyao
mfanyao udhalimu.
udhalimu. Yaani nyote mnafukuzwa na Bwana Yesu. Mkishafukuzwa mtaenda wapi? Mkifukuzwa mtaenda wapi?
Ajabu.
Mkifukuzwa mtaenda wapi? 19:27 Mathayo. Sikizeni mwanafunzi wa Yesu huyo ambaye aliyafahamu maneno ya Yesu, aliandika maneno hayo.
Mathayo 16
Anasemaje?
16 19:27 inasema
19:27 Mathayo. Alafu mchunguze baina ya mada, nabii gani wa ulimwengu mzima tangu ilipoanza mpaka sasa hivi? Je, mchungaji anaonyesha Yesu ni nabii wa ulimwengu mzima au anakuja cheza mataimu hapa alafu nyinyi mnakaa mnamcheka, mnacheka? Ni kweli kuna watu wakiitwa kondoo ni kondoo kweli. Kwa sababu kondoo likipita moja hapa, ukiweka kamba ukiruka akipita, alafu ukiondoa ile kamba, kondoo wote wakipita hapa wataruka, wote wataruka.
wataruka.
Ujue yao ni akili yao hiyo. Sasa unaona mtu anadanganya na watu wanacheka. Ndivyo walivyo. Endelea.
20 na ngapi mwalimu?
27, 19:27 inasemaje?
27 ishafika inasema, ndipo Petero akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Petero akafanyaje? Akamwambia nani? Anamwambia Yesu nini? Tumeacha vitu vyote Bwana Yesu tukakufuata wewe, Hivi tutapata nini sisi? Kwa sababu Petero alikuwa mvuvi baharini, akamwacha baba yake anavua samaki, akabwaga neti, kila kitu. Yesu akamwambia, nifuate, nitakufanya mvuvi wa watu, niwatoe watu kwenye giza walete kwenye nuru ya Injili. Akaacha kila kitu akamfuata Bwana Yesu. Anamuuliza, tumeacha yote yale tukakufuata, tutapata nini basi? Sikiza jibu la Yesu wewe.
Yesu
Usije ukaenda ukachoma ukasema hukuambiwa. Endelea.
akamwambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata
Akamwambia nini? Amina nawaambia ya kwamba nyinyi ni mlionifuata mimi Yesu katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi wanafunzi wangu wapi?
na katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12
Katika viti 12. Jamani, katika dunia hii iko na kabila 12 tu. Mtaketi katika viti 12. Endelea.
mkiwahukumu kabila 12.
Mkihukumu nani? Kabila 12 siku ya kiyama ndio wanakaa wale wanahukumu siku hiyo. Wewe kabila yako iko wapi itakayohukumiwa hapo?
We Mkamba uko wapi hapa?
Uko wapi hapo? Yaani wewe unang'ang'ania sehemu, ni sawa sawa ukishika hii barabara, unaona mbele kama mbele kuna maji, unakimbilia, una kiu, ukifika unaenda hamna lolote, ukifika unaenda mbele, mwishowe inakuwa hasara juu ya hasara.
Anaficha sura. Time mwalimu. Time mwalimu.
Karibuni.